Kariakoo na Ng'ope ni kuanzia kwenye ukitrace beacon namba VB 454.
Unaona? Sasa hiyo nayo inakuwa ndio changamoto. Ndio changamoto.
Si mmeiona?
Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi imefanikisha kuwasaidia wananchi kuandaa mpango wa matumizi ya ardhi kwa vijiji 20 kati ya 85 vya wilaya ya Rorya mkoani Mara, ambapo baadaye vijiji hivyo wananchi watapimiwa maeneo yao na kupatiwa hati miliki za kimila. Ni zoezi ambalo limechukua mwezi mmoja likihusisha pia upimaji wa mipaka ya kijiji na kijiji, urekebishaji wa mipaka ambayo awali ilionekana kuwa na changamoto, mpango ambao ulikuwa ni shirikishi, ukilenga kuondoa migogoro ya ardhi, kupanga maeneo ya makazi, malisho, kilimo, uwekezaji na maeneo ya uhifadhi pamoja na vyanzo vya maji.
Pointi imesema hapa na mpaka unaenda huku. Huyu jamaa tunaona kabisa shamba lake limetoka huku limeingia kijiji kingine, na mnafahamu kabisa kwamba huyu anamiliki pengine ni kihalali na dokumenti pengine anazo, sawa. Sasa uwezi ukawa na nguvu ya kusema eti kwa sababu tayari mpaka umeshakugawa, wewe ni mtu wa huku, shamba lako limeingia kwetu, basi huku si mali yako. Ana haki zote kumiliki na kuendelea kufanya nini? Maendeleo. Sisi tunaelewana?
Ujumla zoezi limefanyika vizuri. Inatakiwa pande zote mbili iheshimu mpaka tulizotembelea, na kila mtu anatakiwa aende katika eneo lake, tuitane, tutoe maelekezo kwa wananchi wetu ili wawe na uelewa zaidi, wasije wakaleta mgogoro tena. Sisi tumefanya mpaka wa kijiji na kijiji, wala hatujafanya mpaka mashamba na mashamba. Kwa yote yule shamba lake litapitiwa na mpaka, yeye aendelee kulima jinsi alivyokuwa analima, na waheshimiane tu jinsi walivyoheshimiwa, wasilete vurugu.
Kabla ya wananchi kuanza kupanga maeneo hayo, walipatiwa elimu ya namna ya kuyatambua maeneo walionayo, rasilimali walizonazo na pia faida ya zoezi hilo.
Mwitikio wa wananchi katika kijiji hichi ni mzuri, ambapo kwa siku ya kwanza tumefanya kikao cha halmashauri ya kijiji pamoja na mkutano wa kijiji kwa ajili ya kutambulisha mpango huu, na lengo kubwa ni kuwezesha kijiji kuweza kupanga matumizi yaliyo sahihi kwa kushirikiana. Mwitikio ulikuwa ni mzuri, ambapo watuonesha ushirikiano katika kile ambacho tunawafundisha na kuelekeza nini cha kufanya.
Kitu ambacho kimetuvutia kwenye mpango huu, kwanza kimekuja kutusaidia kupanga matumizi bora ya kijiji chetu. Pili, kupitia huu mpango tumepata elimu ya namna gani tutunze mazingira.
Maeneo yapo ambayo tunastahili kupanga, kwa mfano kama mapalio ya ng'ombe, lakini pia maeneo ya kujenga majoshwa ya kuoshea mifugo, lakini pia mabirika ya kunyweshea mifugo, lakini pia na maeneo ya kilimo kama kilimo cha mpunga ambayo tunaendelea nacho, lakini pia kitatupanua kuweza kuongeza maeneo ya kilimo cha umwagiliaji. Kwa ushirikiano wa BRAC, tunaamini kabisa tutasimamia, maana tutakuwa na sheria ndogo kwa yule ambaye atakiuka utaratibu utakao tumeuweka, tutamchukulia hatua.
Mpango huu tumepokea kwa sababu ni mpango ambao unakuwa kuja kuboresha na kubainisha mambo mengi ndani ya kijiji hiki. Kwa hiyo mpango huu tumeukubali na tumeupokea kwa nia nzuri sana.
Katika kijiji cha Chereche na Mori, zoezi la uhakiki wa mipaka lilazimika kuchukua muda wa siku 3 kutokana na kila upande kuamini kwamba maeneo wanayoyataja ndiko mpaka sahihi unapopita.
Mimi kwa majina naitwa Gradius Chaji, mwenyekiti wa kijiji cha Chereche. Tumekuwa tukizunguka tukiweka mipaka kati ya kijiji cha Chereche na Mori, na hapa tulipo tunaweka beacon. Baada ya hapa sasa tutakuwa tumeenda kwenye mipaka halisia ambayo tulikuwa tunaitaka. Ujumla zoezi limekuwa na changamoto nyingi, sana sana mvutano kati ya wajumbe na wajumbe, lakini hatimaye tumekuja kulimaliza. Ni vizuri wananchi sasa waheshimu mipaka hii ambayo imewekwa.
Majina naitwa Ambra Muhindi, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Mori. Kwa muda wa siku 3 tumezunguka tukiweka alama za mipaka kati ya kijiji cha Chereche na kijiji cha Mori. Zoezi limefanyika mpaka leo siku ya mwisho tunakamilisha. Pamoja na kwamba kulikuwepo na changamoto, lakini zoezi limekamilika. Tumeweka alama za mipaka kuanzia mashariki kuelekea magharibi, tumeweka beacon zote. Kwa hivyo Alama za mipaka zimeeleweka kwa vijiji vyote viwili kati ya Chereche na Mori. Kwa hiyo mipaka ya kijiji imetambulika, hivyo tutaheshimu mipaka kama tulivyoiweka.
Kukamilika kwa mpango huu katika vijiji hivi kunatoa fursa ya hatua nyingine kufuata.
Cha Nyamasanda tumeweza kutambulisha zoezi la mpango wa matumizi bora ya ardhi pamoja na kuwapa elimu juu ya swala zima la matumizi bora ya ardhi, lakini lengo kuu likiwa ni kuhakikisha kwamba matatizo yanayopatikana katika kijiji cha Nyamasanda yanatatuliwa kupitia mpango huu, ambapo pamoja pia tumeweza kusaidia kutoa elimu juu ya utatuzi wa migogoro kati ya wafugaji na wakulima pamoja pia na watu wanakijiji wanaoishi katika kijiji cha Nyamasanda. Na pia mwisho wa siku tumeweza kubainisha baadhi ya matumizi kulingana na uhitaji wao, mfano maeneo ya shule ya msingi, maeneo ya zahanati ambayo hayakuwepo baadhi, na pia kwa ajili ya ulinzi wa yale maeneo na kumbukumbu pia tumeweza kufanikisha kuweka alama za mabango katika kila eneo ambalo lilipendekezwa na wanakijiji kwa ajili ya ulinzi wa hayo maeneo.
Kwa kweli kwa wananchi, hali tulikuwa hatuna upeo wowote kijijini. Hatukujua kwamba siku moja ardhi yetu inaweza ikawa na thamani kama tulivyoelewa sasa hivi. Ombi letu kubwa, baada ya kuwa tumeshaipata hii elimu, tunaomba serikali ituletee hati miliki ili sasa basi jamii ipate kuona thamani zaidi ya maeneo yao.
Mpango huu wa matumizi ya ardhi imewezesha sana katika swala la afya, kwamba wadau mbalimbali wakipitia huu mpango wa ardhi wanaweza kuleta huduma mbalimbali za afya kama kituo cha afya, ujenzi wa kituo cha afya, zahanati. Na pia mpango huu wa matumizi ya ardhi katika kijiji cha Ilienyi umewezesha kamati ya usimamizi wa mpango wa matumizi ya ardhi, baraza la ardhi na wajumbe kutoka halmashauri ya kijiji cha Ilienyi wamewezeshwa kutunga sheria ndogo ndogo ambazo zinalinda hifadhi ya vyanzo vya maji.
Hata hivyo, mkurugenzi msaidizi usimamizi wa matumizi ya ardhi kutoka Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi anasema kwamba licha ya zoezi hilo kukamilika, changamoto kubwa ilikuwa ni kulazimu kugawa baadhi ya vijiji kutokana na nchi kutotambua mipaka halisi ya kiutawala. Anabainisha hayo wakati akitoa taarifa ya utekelezaji wa zoezi hilo kwa mkuu wa wilaya ya Rorya.
Kwa hiyo mkuu, vijiji vyote tayari vishaandaa mpango wa matumizi ya ardhi, na kwa bahati nzuri tayari pia kwenye vijiji vyote mipango hii ishapitishwa na mikutano ya kijiji kwa mujibu wa sheria. Lakini tulikutana na vijiji ambavyo kimsingi vinahitaji kupimwa kwanza kwa sababu havikuwa na mipaka halisi. Mipaka inajulikana ardhini, lakini hatukuwa na ramani za upimaji ambazo zinathibitisha kwamba hii ni mipaka halisi ya vijiji husika. Na kwa sababu kwa mujibu wa sheria tunatakiwa tuandae mpango kwa kijiji ambacho kina mipaka halisi. Na kwa sababu na kijiji kikiwa na mipaka manake pengine kinakuwa na cheti pia cha ardhi ya kijiji. Kwa hiyo kwa vile vijiji ambavyo vilikuwa na changamoto hiyo ya kutokuwa na mpaka na vingi ilisababishwa na kugawanywa kwa kijiji mama, kwamba kulikuwa na kijiji baadaye kigawanyika kikazaa kijiji kingine cha pili au cha tatu. Sasa mipaka halisi kwa maana ya upimaji, kugawanya vile vijiji ili kila kijiji kiwe na mipaka halisi na kuweka alama ardhini ni kazi ambayo ilikuwa haijafanyika. Lakini pia kuna vijiji vilikuwa na mipaka halisi kwa mujibu wa ramani, lakini wakati wa kuandaa mpango tuna kipengele cha kuhakiki mipaka. Sasa wakati wa kuhakiki mipaka ile ya kijiji, tukabaini kwamba uelewa wa wanakijiji husika na vijiji jirani ni tofauti na ramani za upimaji zinavyosema. Kwamba ramani inasema kijiji kinapita hapa, lakini uelewa wa kijiji kile na hata majirani wanasema hapana, inapita hapa. Kwa hiyo inawezekana ni makosa pengine yalifanyika wakati upimaji na nini. Kwa hiyo vijiji hivyo pia tumefanya maboresho, marekebisho ya upimaji. Kwa hiyo vijiji ambavyo vilikuwa vimegawanyika kati ya vijiji hivi tulivyofanyia kazi 20, vijiji ambavyo tumekuta vimegawanyika na kuhitaji kufanyiwa upimaji wa kugawanya kwa maana ya subdivision ni vijiji 6 katika hivi tulivyofanyia kazi. Lakini kazi hii imefanyika kwa vijiji 8. Kuna vijiji viwili havikuwa kwenye sehemu ya kufanyia kazi, lakini kwa sababu vimegawanyika kutoka kwenye vijiji ambavyo tulikuwa tunavifanyia kazi, basi kazi ya upimaji pia imefanyika kwenye vijiji hivyo. Kwa hiyo kuna kijiji tulichokifanyia kazi kinaitwa Chereche. Hicho kijiji kiligawanyika Kikatoa kijiji kinaitwa Mori. Kwa hiyo tulifanya subdivision, kufanya upimaji kwenye kijiji hicho. Lakini pia kuna kijiji kinaitwa Radienya na Nyambiwe na kijiji kinaitwa Kirogo na Wamaya. Kuna kijiji kinaitwa Burere na Nyambiwe tena. Hivyo ni vijiji ambavyo tulifanya upimaji kutokana na vijiji hivyo kugawanyika na kuwa vijiji viwili na vingine vitatu. Lakini vile ambavyo nimevisema, kulikuwa na uelewa tofauti kati ya mipaka ardhini na ramani za upimaji ambavyo vimefanywa marekebisho. Kuna kijiji kinaitwa Ikoma na Kogaja. Kwa mfano hapa Ikoma na Kogaja kuna kitongoji kinaitwa Nyamongo ambacho hicho kitongoji kwa mujibu wa ramani ya upimaji kilikuwa kinaonekana kiko ndani ya mipaka ya kijiji cha Kogaja, lakini uhalisia na uelewa wa vijiji vyote viwili ni kwamba hicho ni kitongoji cha kijiji cha Ikoma. Kwa hiyo tulifanya maboresho kuhakikisha kwamba kile kitongoji kinakuwa sehemu ya kijiji cha Ikoma. Lakini pia kuna kijiji cha Olio na Rabu pamoja na kijiji kinaitwa Kuguse na Malasibora. Hivyo pia ramani ya upimaji na uelewa wa viongozi wa vile vijiji vyote viwili ulikuwa unatofautiana, kwa hiyo ikatubidi tufanye marekebisho ya upimaji.
Mkuu wa wilaya ya Rorya Juma Chikoka, mara baada ya kupokea taarifa ya uandaaji wa mpango wa matumizi ya ardhi uliofanywa na Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi katika vijiji 20 ndani ya wilaya hiyo, ameishukuru tume kwa namna ilivyofanikisha zoezi hilo, huku akiahidi vijiji vilivyonufaika na mpango huo kuendelea kulindwa kwa maeneo waliyoyatenga.
Naamini kwa kile ambacho mlichokifanya mmeonyesha dira na mwelekeo wa kwamba kama serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan ikichukua jitihada za makusudi kupitia wizara, lakini na Tume ya Mipango ya Ardhi, Tume ya Matumizi ya Ardhi, ikafanya hili jambo likawa endelevu na kufikia vijiji vyote. Tafsiri yake kila kijiji kitakuwa kimepangwa kutokana na matumizi yake na itakuwa ni matumizi sasa rasmi. Lakini hii itatusaidia sana katika kupunguza migogoro ya ardhi iliyokuwepo. Mimi naamini kwamba moja mwarobaini mkubwa wa kutatua migogoro ya ardhi ni kuipanga. Ardhi inapopangwa vyema, ikajulikana eneo hili ni la malisho, eneo hili la kufanya shughuli nyingine kadha wa kadha, tafsiri yake moja tu kwamba hakutakuwa hamna mwingiliano wa hizo shughuli, kwamba kila kitu kitakuwa kimepangwa na kimepangika. Kwa hiyo mimi wito wangu na rai yangu kwamba sasa hili zoezi mkachukue mpeleke kama maoni na ushauri kwamba kama mmefanya vijiji 20 na mmeona mafanikio yake, maana yake ikifanyika kwa vijiji vyote vya Rorya na maeneo mengine, manake itatusaidia sana. Vijiji vitakuwa vimepimwa, vimepangwa, watu wakapewa hati, na vijiji vyenyewe pia vikawa rasmi. Maanake tunakoelekea sasa ni kuhakikisha tunaendelea kusimamia tu taratibu na sheria zilizokuwepo. Lakini vile vile tutatoa maelekezo kwa mkurugenzi kwamba maeneo yote ambayo yamepitiwa na yamepimwa katika hivi vijiji vya awali 20, basi watu wapewe barua rasmi ili kesho na kesho kutwa wasije wakataka kuturudisha nyuma kule tulipotoka. Na mimi nitaendelea kusimamia hivi hii ya vijiji ambavyo vimepimwa na vimewekewa mpango wa matumizi bora ya ardhi.
Baada ya zoezi hilo, kinachosubiriwa sasa ni upitishwaji wa sheria ndogo na baraza la madiwani, sheria ambazo zilitungwa na wanavijiji kwa ajili ya usimamizi wa mpango wa matumizi ya ardhi na kulinda mpango huo.
Kuna vitu ambavyo upande wetu sisi kama halmashauri tunataka tukamilishe, kama hizo sheria ndogo kupitisha kwenye mabaraza ili ule mpango sasa uende ukatekelezwe. Hilo mimi ni kuahidi kwamba tutalifanyia kazi kwa ule utaratibu ambao kwenye sheria unatutaka. Tutaanza kwenye zile hatua za mwanzo, Tapika mpaka kwenye vikao vyetu vile vya waheshimiwa madiwani mpaka baraza vipate approval ili sasa ende taratibu zingine za kupata ile ithibati na kuanza kutumika. Na kwa ni kuahidi yale yote ambayo kwa upande wetu wa halmashauri tunatakiwa tuyatekeleze, tutayatekeleza tena kwa wakati bila hata kuchelewa.
Kwa mkoa wa Mara, jumla ya vijiji 64 vimenufaika na mpango wa uandaaji wa matumizi ya ardhi uliofanywa na Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi. Miongoni mwa wilaya hizo ni wilaya ya Musoma, Rorya pamoja na Bunda.